Tabora, karibu Toronto.
Mwana filosofi kiasi ningekuita lakini sina kibali, ningekuita Iron Lady kama Margaret Thatcher wa Uingereza. Chuma cha pua kabisa. Wewe ukiendelea kuja hapa kwetu tutajifunza mengi na tutahudumiwa bila masharti. Unajua wengi hatuna elimu, tunasumbuliwa sana wenye elimu. Wengi wanasoma sana mpaka na ma PhD na nini, lakini wanaona wazee kama tumechelewa. Kile kusema kwamba una bima, bima hazifanyi kazi, zinafanya kazi kwa dharau sana. Hilo nimeishia, siendi sana. Sasa napenda kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa ziara zote anazozifanya kuanzia Marekani, California, China, anaweza kaenda Boston, Massachusetts kule, akarudia South Africa. Wengi sana wanalalamika, hii Samia sasa, tutaona anazurura sana. Huyu dada Samia, mimi namuita dada kwa sababu ni mama yetu, namuita kijinsia. Dada Samia Suluhu Hassan ana filosofi moja watu hawaitambui, ni muweza sana wa masuala ya hisabati. Mimi ninavyoona ameingia kwenye hisabati za mambo ya juu sana ya uchumi. Na ndio maana kuna kitengo kimoja kiko Marekani kinamsifu sana, kinaitwa The International Institute for Strategic Studies. Hicho kitengo ndio kinaratibu mipango ya dunia na kinamsifu sana Samia Suluhu. Sasa huyu mama Rais Samia anainadi Tanzania kimataifa. Kwa hiyo anaelewa biashara ya Tanzania, anajua maana ya biashara ya kimataifa. Sisi tuliosoma zamani kwenye mkoloni kidogo, kuna kitu kinaitwa the MicroStrategy in Best Business Intelligence. Narudia, MicroStrategy ni Best Business Intelligence. Kuwa na intelijensia ya kinifu, yaani kuiweza hiyo, Mwafrika kama sisi mpaka uwe na vipaji kama Samia. Wanaoweza haya maswala ni wanaotumia mashirika ya nje labda ya ujasusi, ulimwengu wa ujasusi, labda Stasi ya Ujerumani, KGB ya Urusi, au Scotland Yard ya Uingereza, au la sivyo Mossad ya Israel. Lakini huyu kwa nini anaweza yeye tu? Hatutaki kumshukuru kweli?
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.